Nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi inatarajia kufanyika Jumapili wiki hii kwa timu nne kushuka dimbani kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Mchezo wa kwanza utazikutanisha timu ya Simba na Mtibwa Sugar, ambapo makocha wa timu hizo mbili wamezungumzia kuhusiana na mtanange huo.
We are trying to do our best is just to get the better result for tomorrow's game, to win the game so that we can able just to play the final.
Simba ni timu nzuri, timu ambayo imejipanga vizuri, inacheza vizuri. Ndio maana nimekwambia kikubwa kesho tuombe wachezaji waamke salama, basi twende uwanjani. Mimi naamini tutatoka na ushindi.
Wa Yanga Jerry Muro pamoja na mkuu wa itifaki na ulinzi wa URA wakaweka bayana mipango yao ya mchezo ambao utafanyika usiku wa kesho.
Hiyo timu ya Yanga tumejiangalia vizuri, tumecheza nayo mechi nyingi CECAFA nini, sasa hakuna kipya chenye hatujui kwa timu ya Yanga. Style yao ya kucheza mchezo na sisi kizuri timu yetu tunabadilisha mpira, kila mpira tunacheza tunabadilisha kufikiria na timu yenye tunakamatana nayo.
Sisi tumejipanga, tuko tayari kukabiliana na wapinzani wetu kutoka Uganda. URA ni timu nzuri, lakini tunaamini Yanga ni nzuri zaidi ya URA. Kwa upande wetu tuwaombe mashabiki, wanachama na wapenzi wale ambao wako Dar es Salaam, basi tutumie fursa hii ya uwepo wa michuano hii ya Mapinduzi kwa ajili ya kuja sasa kuonyesha mshikamano wetu na umoja wetu na kudumisha muungano wetu tulionao.
Mtibwa Sugar, URA pamoja na Simba zimetinga nusu fainali baada ya kuziondoa timu za Azam, Jamhuri, JKU pamoja na Mafunzo ya Zanzibar.